Ya leo tarehe 19 mwezi wa 7, majira ya saa 3 asubuhi, askari wa polisi usalama barabarani mwenye namba H1619 PC John wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita akiwa kazini na wenzake wawili barabara ya Katoro Ushirombo eneo linaloitwa Mwembeni, ghafla walivamiwa na mtu ambaye toka nyuma yao akiwa na chuma maarufu kwa jina la MOKO. Ghafla akataka kumchoma na hicho chuma yule askari, ikamjeruhi sehemu ya mdomoni, lakini wakati huo huo askari wenzake alikuwa naye wakaanza kumdhibiti yule mtu. Kwa hiyo ni vurugu kubwa pale, vurugu kubwa sana. Lakini alizidi kumtishia na kutaka kuwajeruhi hawa askari. Kwa vile wananchi wengi walikuja kuwasaidia hawa askari, mtu huyo kuona hivyo akaanza kama kukimbia, walimponda mawe na kumwangusha chini. Askari mmoja, askari pamoja na huyo mtu walipelekwa kituo cha afya Katoro kutibiwa akiwa chini ya ulinzi mkali, na alifariki dunia wakati anapatiwa matibabu. Askari wetu alipata matibabu ya awali pale Katoro, lakini tumemleta hospitali ya rufaa kwa uchunguzi zaidi. Hali yake inaendelea vizuri. Mwili wa huyo mtu umehifadhiwa kituo cha afya Katoro, bado hajajulikana. Ni kijana wa umri kati ya miaka 20 hadi 25. Mpaka sasa tujajua hasa lengo lake ni nini, upelelezi unaendelea. Lakini jeshi la polisi linapongeza wananchi wa eneo la Katoro kwa kushirikiana na jeshi la polisi kumdhibiti mhalifu huyo. Pia tunampongeza askari wetu wa kike WP 4274 Corporal Sifa Richard aliyemkaba kumdhibiti huyo mhalifu kabla wananchi hawajatoa msaada. Ni tukio la ajabu ajabu kidogo, hatujui hasa alikuwa na lengo gani. Na hicho kitu hicho kinaitwa MOKO ni hii hapa, hii hapa. Na hii damu unaiona, hii damu ni askari wetu aliyejeruhiwa. Alitokea kwa nyuma kama hivi, kama tunapita, ndio akataka kwenda kumkonga yule askari. Sasa hatujajua hasa motive ya huyo mtu ni nani. Upelelezi unaendelea, hatujajua hasa alikuwa na lengo gani. Ndio watu tunampongeza huyo askari wa kike. Angekuwa ni askari ambaye hana utayari, yule mtu angekuwa ameshatukimbia tayari. Lakini wananchi wa Katoro, kutokana na ushirikiano mzuri tulionao kati ya wananchi na jeshi la polisi, walijitokeza kwa wingi sana kuwasaidia askari. Inaitwa MOKO, lakini hii kwa MOKO hii ni mpya. MOKO zile wanazopondea mawe haiko namna hii. Si namna hivi. Kwa hiyo kama ameiweka hivi nyuma kwa nyuma hivi, anatembea kwa spidi. Na ilitokea nyuma kando kando ya barabara. Kitu ambacho sio rahisi wananchi wengine wa kawaida wakaweza kumtambua. Hatujajua bado hatujajua hasa. Kwa sababu alipita askari, palikuwa na askari watatu. Alitokea kwa nyuma, alipita askari kama wawili watatu ndio akaenda kumlenga yule askari. Sasa alitokea kwa nyuma askari kwa eneo linaitwa Mwembeni. Akapita ghafla na kumvamia yule askari kutaka kumpiga na hiyo hii inaitwa MOKO. Askari haikwepa, akamjeruhi sehemu ya usoni huko karibu na mdomoni hapo kidogo. Akamjeruhi. Askari akaanguka chini. Lakini askari mwenzake alikuwa naye, huyu Intercorporal Martha, Corporal Sifa, aliweza kumdhibiti huyu mhalifu. Akamdhibiti huyu mhalifu, akamwangusha chini. Lakini huyu mhalifu bado akaendelea kuwa na nguvu pale. Sasa wakati anataka kuchomoka, wananchi wengi wakasogea pale kuja kuwasaidia hawa askari. Ndio waliweza kumdhibiti na wengine wakajitokeza kumpiga na mawe. Wakati anajaribu kukimbia, basi aliweza kuanguka tena kwa mara ya pili, wakamdhibiti. Na tunamfikisha hospitali akawa tayari ameshafariki dunia. Hali ya askari ilikuwa mbaya, lakini ametibiwa pale awali, anaendelea vizuri. Tumemleta hospitali ya rufaa Geita kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa sisi jeshi la polisi hatujui hasa lengo lake ni nini, na mpaka sasa bado hajatambuliwa. Ni tukio la aina yake ambayo sisi tunashangaa, lakini kupitia uchunguzi na upelelezi na wananchi tusaidie, tutajua. Cha kwanza tunapenda kujua ni nani na anakaa wapi, itatusaidia sana.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu.
Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.